Lakini kuhusiana na Paula na Rayvanny niwaambieni tu siri. Paula anaenda chuo, kwa hiyo hiyo ndoa huwezi kumuoa mtu anaenda chuo. Tumwache kwanza amalize chuo, akirudi ataolewa. That enough. Au kuna swali lingine ndugu yangu? Anaenda chuo nchi za nje. Sasa hiyo sio mimi, hiyo ni Rayvanny umuulize. Rayvanny ndo anajua sehemu gani amempeleka mchumba wake, amelipa maada mamilioni ya fedha. Kama kuna mwingine, kwanza mimi sijawahi kumwandama Harmonize, unanisingizia au sio bana? Na kiuhalisia moja kati ya watu ambao washawahi kumwandama mwenzake kati yangu mimi na Harmonize ni yeye. Yeye ndo aliniandama, kanipeleka mpaka polisi, nikaenda, akaja kamanda wa kanda maalum akaeleza kama BABALEVO ni mmoja kati ya watu ambao wamesambaza video za Harmonize. Nikapelekwa lock up Central au sio bana, nikapewa heka heka zote. Au sio bana, tukasubiria kesi iende mahakamani, akagundua hana ushahidi, akakimbia. Umeona bana? Kwa hiyo tunasubiria muda upite wa kuweza kukata rufaa ili sasa tumrudishie na yeye hiyo kesi. Hiyo cha kwanza. Cha pili, kuhusiana na kujaza na kutojaza, watu wako Marekani, wako kule wanaangalia kwenye show. Unaposema kwamba video zake anaonekana amejaza, zangu anaonekana amejaza, angalia katika video zangu nani anaimba, au tunamuedit mpaka ni yeye. Kutojaza Marekani ni kitu cha kawaida, lakini kuna vitu vya kawaida huwa mtu hataki vionekane, unajua ni kitu cha kawaida kabisa, kwa sababu kule sio kwao, sio Tandahimba, au sio bana? Kule kuna wazungu na wazungu kama wakuelewa wakuelewe. Kwa kifupi ni kwamba show zake mbili tatu hazikupata watu wa kutosha, au sio bana? Kwa hiyo kama alitaka kudanganya Watanzania kwamba nimejaza, sasa sisi tumemuonesha mapema bwana, ndugu yangu, kuna watu wetu wako humo ndani Wakongole, au sio? Wamegundua kama Bamwiza bajajaza. That enough bado. Nadhani tumemaliza, au sio?
BABALEVO la mwisho, na swali la mwisho.
Okay, la mwisho.
Miezi kadhaa nyuma Diamond aliposti video ikionyesha amevaa cheni na akasema kwamba wasanii waache kuvaa maboroka sio watapata kansa.
Yes.
Vipi kuhusiana na cheni yako? Maana ilizua tafrani sana jana usiku baada ya post kuonyesha, kuna watu wakasema kwamba ni mule mule katika cheni ambazo wanazovaa watu ambao wanaambiwa watapata kansa.
Nimeelezea bei ya hii cheni. Kuna ni kweli kuna wasanii wanavaa cheni akipita airport ananasa. Au sio bana? Unadhani unaelewa vizuri. Sasa nitakupa ruhusa wewe kama unaweza uje usome logo ya hii cheni hapa. Njoo usome. Njoo usome, ili ni duka ambalo Davido ndipo aliponunua. Hii hapa, soma logo hapa kwenye hiyo.
Ndio.
Soma. Angalia sehemu ambapo pameandikwa, angalia. Hiyo ni sehemu ambapo Davido alienda kununua cheni. Mimi wanaitwaje?
ICJ IC IC IC
Ice nini? Ice nini?
ICJTG ICJ.
Unajua wale wanaitwa Ice nini? ICJTZ. Wale ambapo Davido alienda kununua ndio ambayo wamemuuzia Diamond this chain. Na mimi Diamond ananijua ni mbishi, hawezi kuniuzia kitu kizito nibebe shingoni kumbe ni goroka. Au sio bana? Na ndio maana hawezi kunipa kitu ambacho ni goroka. Kwa hiyo all in all ni OG, na hii zawadi Diamond kumpa mtu ni ngumu. Jana yenyewe ndio amempatia Queen Darleen pia. Queen Darleen baada ya kuona nimepewa, naye akaona yani BABALEVO anapewa mimi nanyimwa, naye akapewa. Au sio bana? Lakini still ni WCB for life, tuko pamoja.